Makangale TV.
Vitu ambavyo nafanya pale, lakini pia ni mdau wa ni mjumbe kwenye music department ya pale. Ya, kwa hiyo ndio issue ambayo nafanya sasa hivi East Africa Radio.
Yeah, okay. Yeah, changamoto ya music department ya kwenu ikoje? Sababu ngoma zinakuja nyingi. Mnatumia muda gani kuchuja huyu mzuri, huyu mbaya, huyu abaki, huyu aende?
Okay, changamoto ni kubwa honestly, ingawa kuna ambao wako, mimi ni mjumbe kama nilivyosema kwenye music department. Changamoto ni kubwa kama unavyosema, kila siku wasanii wanazaliwa wapya. Lakini radio pia, na hii ni nadhani ni issue ambayo pia hata AFM I hope inafanyika, kwamba sio tu kwamba radio kazi yake ni kupromote muziki, ila pia ni kutengeneza sound ya muziki wetu. Tunakaa tuna washikaji ambao wako radio mbalimbali. Unajua kuna kipindi hapa nyuma Nigeria sound ilikuwa kubwa sana. Yaani kila msanii chai, hujui hata chai kasema kwa nini.
Yeah.
Msanii kuna vitu fulani vinazungumzwa kina Davido na kina nani nani vinaletwa kwetu. Alafu tunataka tuvitengeneze tuende tukawauzie. It's impossible. Huwezi kwa mfano Dodoma hapa mna zao kubwa ni let's say zabibu.
Zabibu. Yeah.
Ni ngumu sana eti mtu anatoka analima zabibu Arusha anataka kuleta akauze Dodoma. It's the same idea kumsikia mtu anasema chai kwenye muziki yake, anatengeneza sound za Kinigeria, anataka kwenda kuuza nje. Kwa nini ninunue sound ambayo tayari ipo somewhere, ambayo ni original? So changamoto ambayo tunayo ndio hiyo kwamba tunataka pia sio tu kusupport kila msanii. Lakini sasa una malalamiko yanakuja. Unakuta hujamsupport mtu kwa sababu unamwambia man, hii sound yako ambayo unaileta hii sioni itafika wapi. Naweza nikakusupport ukaenda ukaenda ukaenda, lakini mwisho wa siku muziki unakuwaje? Baada ya miaka 10 itakuwaje? Tutakuwa na muziki gani kama Tanzania? Kwa hiyo ndio challenge ambayo tunakutana nayo, lakini
Okay. Sawa.
tunaikabili as media.
Okay, sawa. Anyway, sawa, kuna taarifa zilikuja kwamba bwana, kuna baadhi ya ngoma za wasanii fulani jamaa hawapigi.
Okay.
Mlipata na nilioshai kuona kwenye page yako uliandika sijui kitu gani, alafu mtu akasema mbona ngoma za Dai hazilii uongelei?
Okay.
Hiyo imekaaje hiyo na chanzo nini kama una uwezo wa kuongea lakini?
Okay, da, ili swali sijai kuhisi kama naweza nikakutana nalo live hivi kwenye radio.
Okay.
Lakini kama unavyojua,
Hapa bayana hapa mzee. Sawa eh.
unajua issue ambayo mnaizungumza ni issue ambayo imekaa kiofisi zaidi. Alafu mwisho wa siku mimi sio msemaji wa ofisi yangu. Lakini ambacho naweza nikasema ni kwamba it's a business. Kwa kama mwisho wa siku kuna kitu ambacho naweza nikasema, niseme kwa upande wa watangazaji sasa. Sababu kama nilivyosema siwezi kulizungumza kwa sababu ni issue ya kiofisi zaidi na mimi sio msemaji wa ofisi. Unajua kuna taratibu zake.
Okay.
Lakini ambacho naweza nikakisema ni kwamba nadhani mashabiki waache sasa kutukana watangazaji.
Okay.
Na siwalaumu kwa kufanya hivyo, siwalaumu kwa challenge wanazozileta, kwa sababu wanahisi kwamba Grayson yuko pale ndo anaweza akaruhusu fulani apigwe, fulani asipigwe. Wanahisi Dula yuko pale anaweza akafanya hicho kitu. No, sio hivyo.
Yeah.
Yaani kuna vitu vingi yani, sio watangazaji. Sisi sio maadui kabisa. Na ninapokuambia huwa na chat na Harmonize. Tuiweke wazi tu sababu nilichokuwa mnazungumzia hicho vizuri, si ndio?
Sawa, sawa. Ndo maana yake ya.
So kuna tofauti ya mimi as mtu binafsi, alafu kuna tofauti pia ya kampuni. Lakini siwezi kusema kwamba ni nani ambaye ana makosa au nani ambaye hana makosa, sababu ni issue ambayo mimi sio msemaji kabisa. Lakini mashabiki wajue tu kwamba watangazaji hawana lolote la kufanya kuhusiana na huu mchongo, wala hawahusiki kabisa kwenye huu mchongo. Kuna watu ambao wanahisi ni personal, lakini sio personal kabisa.
Na okay.
Makangale TV.